Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea story kwamba MBOSSO bwana ameenda nyumbani kwa Mama Diamond kwenda kumpa heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, lakini kina MBOSSO, Zuchu wote hawakuweza kuhudhuria kwenye hiyo party.
Yeah.
Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba MBOSSO bwana aliweza kuahidi 500,000 kama zawadi ya Mama Diamond. Na hii hapa hivi ilitokea baada ya MBOSSO kuwa ametoa zawadi ya shilingi 3,000, lakini mwanadada Esma akamwambia hapana bwana MBOSSO bwana.
Okay. Akaikataa.
Bwana MBOSSO ona aibu MBOSSO.
Haiwezekani.
Unaona sasa MBOSSO akasema okay, basi mimi namwahidi mama 500,000.
Okay.
Unaona sasa Mama Dangote bwana ameweza kutuletea mrejesho kwamba vipi bwana kuhusiana na 500,000 ambayo MBOSSO aliweza kumwahidi.
Iliahidiwa. Okay.
Sija kawa kama yale ya Harmonize. Watu wanasema kwamba Harmonize alimwahidi Shishi Baby kwamba atampa gari aina ya Noah.
Pia kumpaga ile gari.
Akumpaga wanasema watu. Jux naye akasemaga
Utasomesha watoto
nitasaidia kusaidia kusomesha watoto mwaka mzima, lakini mpaka sasa hivi Jux hakuwahi kufanya hivyo.
mwaka mzima. Hakuwahi kufanya hicho kitu.
Bora Diamond alisema mimi bwana siwezi kusema nikupe nini au nikuahidi nini, lakini mimi nakuachia mwenyewe uchague.
Okay.
Akasema bwana mimi utanisaidia kupromote. Ilikuwa ni shishi chili
Si pipi, mapilipili si ni nini?
sijui au sio au tomato,
Machili ya chili. Yani ni kama machichandu sijui machichandu.
bidhaa fulani hivi lakini kulikuwa pale ni vibeza kama sio pilipili basi ni tomato.
Okay.
Na Diamond akasema basi nitakusaidia kupromote, au sio?
Yep.
Sasa Mama Dangote bwana amerejesha mrejesho wa 500,000 ambayo MBOSSO aliweza kuahidi.
Okay.
Tuangalie kwanza hapo video.
Lete hela, lete pesa.
Bwana, kama ilivyo ada, kila mtu anatoa alichokuwa nacho.
Hey. Ehe. Awe jamani, lakini MBOSSO kila siku wewe mtu wa kujipapasa kweli, afu unapenda kujishusha wewe.
Jamani, nimetoka hela sasa hivi 3,000
MBOSSO wa kutoa 3,000 kweli eh?
ngoja nikakuchukulia kwenye gari.
Haya wewe, MBOSSO anaenda kuchukua kwenye gari.
Nikuache na hivyo
Oa, naweka pause, naweka pause,
hapa.
naweka pause, nenda kachukua kwenye gari.
Twende basi tuzungumze basi.
Sawa.
Ananua sauti.
Mimi kama mtoto wa pembeni kidogo. Naahidi pesa nyingi sana. Mama 500,000 utakufikia.
Na ukitoa 500,000 tunaionyesha.
Hiyo video msiposti mpaka siku nikabidhishe 500,000.
Lini hiyo?
Kwa hiyo nitakabidhisha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Mama Dangote akaja akasema kwamba birthday bado inaendelea. Zamu ya mtaalamu wa mapenzi Maromboso kama Maromboso, lakini ni MBOSSO. Anasema asante, mzigo niliupata dukani kwa Esma 500,000 kamili, na kutakia show njema Zanzibar.
Leo atakuwa na show, Rayvanny atakuwa na show, tofauti ni maeneo. Kwa hiyo wanamtakia show njema itakayofanyika Zanzibar siku ya leo tarehe 24.
Wote wako pa Zanzibar pale.
Yeah, MBOSSO yupo sehemu yake nyingine na huyu hapa.
Sasa hapo nani atakayejaza moja kwa moja ni MBOSSO. Kwa sababu si unajua Rayvanny, si unajua nali MBOSSO nali kule MBOSSO Zanzibar wanapenda zile nyimbo za mapenzi.
Kwa nini? Inategemeana. Mazingira sasa. Yaani unajua, yani tuchukulie nikawa ni kama mmoja yuko Singida, mwingine yuko Dodoma au yuko Mwanza. Kwa hiyo ni sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wale kila mtu atajaza.
Lakini yote si ni Zanzibar.
Sasa kwa mfano huyo mtu anakuja kupiga show Tanzania, mtu akaja kaenda kupiga show Kigoma.
Lakini yani tunazungumzia ile Zanzibar. Zanzibar wanapenda nini? Wanapenda mapenzi.
Sasa Rayvanny mtu ni mgani mmoja mzuri wa mapenzi, bonge la mgani, ni mshikaji ambaye
Yani mahadhi.
hata Rayvanny anaimba.
Unaimba mapenzi kwenye mahadhi gani? Huyu anaimba mapenzi kwenye mahadhi ya nini? Ya Nachi. Eh? Sasa baada ya Mama Dangote kusema amepata 500,000 kamili kwenye dukani kwa Esma, MBOSSO akaja akasema inshallah mama, alafu akacheka. Anasema naona umenipiga magazi juto.
Okay. Magazi Juto ni wimbo wake sio mapenzi.
Magazi juto, mapenzi hayagawanyiki, nimepata pumziko.
Ndugu yangu uimbaji, bora tungekaa kimya.
Lakini ndugu yangu nilijaribu kuimba kipindi fulani, nilijaza watu show.
Okay. Show. Show, show. Okay.
See, Mbosso akaja akasema, anasema kwamba insha Allah mama, naona umenipiga magazi juto. Huyu hapa akasema jamani Mbosso, mimi nakuelewaga sana. Sasa kwamba Mbosso bahiri kama nini. Umeingia sawa kwamba amekuja kutafuta pesa bwana, kwa nini sasa azirudishe kwa tajiri? Kweli kwamba Mbosso amekuja town kutafuta pesa, alafu leo azirudishe kwa tajiri.
Mbosso kutafuta pesa, atisha kwa Mama Dangote ambaye ana pesa. Uzuri ni kwamba yani unapotoa pesa unawekeza. Yani ukitoa, kwa sababu kila mtu ana siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo na siku ikifika, unajua kwamba mwaliko kwa Mama Dangote, mwaliko kwa Esma, yani unajua kwamba na itakuwa mfike bila kukosa. Kwa hiyo wewe ulitoa na wewe utakuja utapewa. Ulitoa 500,000, naweza akatoa hata 400,000 au 700,000, milioni, vitu kama vile, kulingana na jinsi utakavyomvutia.
Yeah, of course. Kwa sababu hata kuna igizo fulani hivi alishagafanya Joti baada ya ndoa yake.
Kwa hiyo okay.
Anasema alicheki tu watu ambao walikuwa wanatoa pesa. Manake wewe ile pia ukileta kadi anaenda kufanya kama ulivyofanya kwenye harusi yake.
Okay. Kwa kama na yeye anavunga.
Hukutoa story.
Kwa hiyo manake ni yeye hapo kawekeza hela. Alafu unajua wasanii mashughuli ni mengi sana. Utashangaa ana shughuli ya kitu fulani, ana kitu na hiki na hiki, ana
Wako single hawa. Nataka kuoa.
Nataka kuoa muda sio mrefu, shangaa anatangaza ndoa, makadi, anasimamia kwa mimi kuhusiana na swala la sare, mimi ndio utahusika, usiwaze kabisa.
Mama Dangote anasimamia. Huyo hasa kwamba anakupa buku jelo tena zimekunjamana hivyo, kwa sababu kwamba hiyo 500,000 ukiconvert kwenda kwenye Kenyan shilling du inakuwa ni hatari. I'm sure unakuwa bilionea. Tuko pamoja jamani. Huyu mwingine anasema kwamba Mbosso toa hela bwana, Wakenya wanakupenda sana. Anasema kwamba Wakenya wanakupenda sana mama, we love you so much. Huyu mwingine anasema kwamba Mbosso wewe Mbosso, kwa sababu kwamba mama Dangote niangalizie hata buku basi kwenye 500,000 hiyo ambayo umepewa na Mbosso.
Sasa hiyo buku ya kusaidia nini? Makato tu kwanza ni 900, inabaki 100, tuifanyeje?
Huyu mwingine anasema kwamba hizi ndio birthday sasa, sio wengine. Ikifika siku yako utamuona kila mtu anakuwinda na kidumu cha tope. Ukiamka na nyie kwamba ukiamka tu nyie mwagieni maji huyo, siku yake ya kuzaliwa leo. Anasema tuache hizo, muwe mnatupa na hela bwana.
Sio mtu unamrudikia mauchafu manini, sio poa bana. Hiyo inakera.
Ishapita hayo.
Na mtaani nimepita jana sehemu nikakuta wamemkalisha jamaa hivyo, wanampiga matope ni afu wanachukua kamera, wanakuwa wanamrekodi, wanachukua video, akasema utoto gani huu?
Hiyo ni furaha au nini?
Na mtu kutoka hapo anaweza kuuma hata mshipa wa ngiri umekubana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.